Seme kitu.
Tukiachana haya mtazamaji, ni kwamba huku siasa za urithi wa kiti cha urais mwaka 2022 zikizidi kushamiri kila kukicha, baadhi ya viongozi wa jamii ya Abagusii wanadai kwamba wakati umefika mmoja wao kuwa rais wa taifa hili.
Na wakiongozwa na gavana wa kaunti ya Kisii James Ongwae, viongozi hao wanasema kwamba waziri wa usalama wa ndani Fred Matiang'i amedhihirisha fika kuwa anaweza kutawala nchi kulingana na umahiri wa utendakazi wake.
Ni kauli iliyoungwa mkono na mbunge wa Kitutu Chache Kusini Richard Onyonka.
Na hata hivyo, Matiang'i hakugusia masuala ya siasa alipohutubia, ila ukuzaji wa uchumi wa nchi na kuonya wenye biashara za kamari.
Sasa ukiangalia Matiang'i, hata mtu akisema kesho ndio yeye mkubwa kabisa, kwani hiyo kazi itamshinda?
Kitu tunachosema ni hiki, tunataka wakati wa jamii zingine zinaanza kujipanga kuhusu uongozi wa Kenya, na sisi lazima tuwe kwa hiyo meza.
We will follow through on what we said earlier. We have looked at that. The board presented that yesterday. I saw that. There are so many of those companies we have now put on the watch list. Others we need investigations. We will not renew licenses of quite a number of them.